Shukuru sana kwa wote mlokuja, yani I didn't expect this. Nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufanikisha hili, kwa kuwafanikisha nyote mloweza kuhudhuria, lakini pia nipende kumshukuru kakaangu Haji Manara, yani sikutarajia kama atakuja. Asante sana. Kwanza alikuwa anaumwa, kwa yani anaumwa lakini ameweza kufika kwenye jambo langu. Kwa yani ni jambo kubwa sana na I appreciate. Mungu akubariki sana. Asanteni kwa wote mlokuja. Asante Romy Jons, asante Young Lunya, asante Vanilla, asante wasanii wote. Mungu awabariki. Asante Papati, I see you. Asanteni sana, mlikuwa mna mambo mengi, mlikuwa mna kazi zenu, lakini mmeacha, mmekuja kunisapoti. Kwa nashukuru sana. Mungu awabariki. Asanteni TikTokers nawaona. Mungu awabariki, mmekuja. Wengine niliwaambia leo, lakini nyote mmekuja. Nashukuru sana. Mimi TikTok ndo nimetokea huko. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kunisapoti. Yeah.
Sasa hebu ngoja kidogo MC.
Eh. Sawa.
Leo na mimi kama mwandishi mkongwe nifanye interview kwa niaba yenu na nyinyi mpate.
Sawa, karibu.
Umewashukuru wote waliokuja hapa leo.
Ta ta ta. Mike ziko
Hizi hapa mzee wangu.
Mike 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 Mike.
Mike hizi hapa.
Umewashukuru wote waliokuja hapa leo.
Nani anashika mike pale mzee?
Kudra kwa wapi?
Safari yako lazima utakuwa umepitia changamoto nyingi za maisha, za mziki. Hebu waambie waandishi na wageni waalikwa, safari yako imepita mabonde na milima aina gani?
Kudra kwa wapi? Weke mike pale.
Yaani watu wanatarajia kusikia kutoka kwako.
Weka mike pale.
Kwanza kabisa sote tunafahamu kwenye maisha kuna lazima kuwe na mitihani. Yaani mitihani ni jambo la lazima. Yaani hata uwe nani utapitia changamoto kwenye maisha, mitihani kwenye kazi, sehemu yoyote ile. Kwa mimi nimepitia mitihani mingi, lakini mitihani hiyo imenifunza, maana mimi nakuwa kila siku. Kwa jinsi ninavyozidi kukua na nazidi kujifunza vitu vingi zaidi. Kwa nimejifunza kuishi na watu, nimejifunza watu walivyo, nimejifunza nisiamini watu 100%. Nimejifunza vitu vingi sana. Kwa mimi silaumu, ila namshukuru Mwenyezi Mungu. Zote ni mitihani tu ya maisha basi.
Hebu wathibitishie Watanzania, umeondoka katika lebo uliokuwepo vizuri, huna shida yoyote na bosi wako wa zamani.
Yeah, mimi sina shida yoyote na bosi wangu. Nimeondoka kwa wema, nimemaliza kila kitu, ndio maana nimetoka na sasa niko hapa kutangaza jambo langu.
Hebu swali moja kidogo la uzushi, lakini linaweza likakuweka vizuri na likakusafisha. Nimeona baadhi ya mitandao inasema kwamba sababu ya wewe kuondoka ni Billnass Zuchu.
Hapana, nimeishi na bosi wangu kwa kumheshimu sana. Yaani nilikuwa ninamheshimu zaidi ya kumheshimu, tuseme hadi nilikuwa namuogopa. Kwa hiyo yani siwezi kufanya kitu kama hicho. Nilikuwa nawaheshimu wote kama mabosi zangu. Kwa nadhani huo ni uzushi tu, hakuna ukweli wote.
Nini ndoto zako sasa, yani mpya kwenye brand nyingine, unajitegemea kimziki, nini dream zako? Yani una dream gani?
Dreams zangu ni kubwa kwa kweli, na napambana na namuomba Mwenyezi Mungu aendelee kunisimamia na kunisaidia. Sasa hivi naanza safari nyingine, tayari nimeshajua muziki upoje, nimejifunza vitu vingi, nimeona mambo si marahisi kama nilivyokuwa nadhani. Hivyo kwa sasa hivi nimekuwa sio kama mwanzo, na nina imani nitafika ninapotaka kufika na zaidi.
Ikitokea lebo nyingine kubwa ikataka kukusajili kama msanii, are you ready?
Ndio. Ya, niko tayari, ni maelewano tu. Maelewano ya pande zote mbili basi.
Unadhani kujisimamia mwenyewe na kukaa katika lebo, chances za kutoboa kisanii zipi kubwa?
Sijui nisemeje hapo, lakini vyote vina impact.
Kwa sababu ukiwa msanii ambaye hujulikani na una kipaji, unategemea support ya lebo au watu ambao watakunyanyua, wasanii, lebo, management. Na ukiwa peke yako peke yako ni ngumu, lakini Mungu anasaidia kwa sababu kipaji siku zote hakijifichi. Kipaji kama kinaongea, lazima utafika sehemu unayotamani kufika.
Soko limehamia kwenye singeli na aina nyingine ya mziki. Tukutegemee kusikia nyimbo yote ya singeli?
Ndiyo, mtegemeani nyimbo yoyote mnayotaka kusikia mtasikia.
Yes, na zile kama zinakwenda rumba chakacha.
Zote, yani zote, kwa sababu mimi ni msanii, kwa kila kitu, everything.
Swali lingine la kizushi, nadhani kwa niaba ya waandishi,
Ndio.
hebu tuambie mahusiano yako kama mtoto wa kike. Una mahusiano yote ya kimapenzi?
Ndio. Sasa hivi hapana, sina.
Uko single?
Yeah, I'm single.
Akitokea mtu ambaye unadhani ni sahihi, uko tayari kuingia katika mahusiano hivi sasa?
Niko tayari.
Kwa mfano limetokea jitu kama Bugatti. Sorry nakutania. Swali la mwisho. Tunamuona Yammy yupi after 20 months later au mwaka mmoja au miaka miwili, yani tumtegemee Yammy?
Yani nitegemee kwa ukubwa zaidi, sio kwa hivi sasa nilivyo. Yani I hope nitakuwa zaidi ya hapa, zaidi na zaidi mara elfu. Na imani, I believe that.
Unaamini katika kipaji peke yake? Yani wewe kwako najua una talent hiyo peke yako ndio kigezo cha kufanya kwamba tukuone Yammy mkubwa zaidi after one year.
Hapana, vitu vingi vinahitajika, management nzuri, uongozi mzuri, maana bila uongozi unaweza uka nani, yani ukipata watu wa kukushauri vizuri inasaidia. Unaweza ukawa na kipaji na hauna watu wa kukushauri vizuri, hiyo ikakuangusha.
Hebu eleza kitu kimoja kizuri kuhusu bosi wako wa zamani, yani kitu ambacho utakikumbuka. Lazima mlipoishi kuna mema mmefanyiana, kuna hisani mmefanyiana, kuna mazuri amekufanyia. Hebu waambie Watanzania kupitia media, kitu gani kizuri utakikumbuka sana na utakimisi kutoka kwa nani? Kimoja, one thing.
Sijui, lakini nimejifunza vitu vingi kwake. Maybe amenifundisha uchapakazi. Hicho ndo nitakikumbuka siku zote. Anachapa kazi sana, anafanya kazi kama mwanaume, ni mpambanaji, halali, anakesha. Kwa hata mimi alikuwa anani inspire, akiniona nimelala, ananiambia yaani umelala, twende studio hivyo. Kwa nadhani hicho nitakumbuka.
Msanii wako bora wa muda wote, best artist ever in this country, ukiulizwa mtaje mmoja au mtaje mwanamke mmoja na mwanamume mmoja.
Mimi mwenyewe.
Wewe mwenyewe na mwanamume?
Ndio. Mwanaume nitasema siku nyingine.
Watu waandishi leo wamesema wanataka kujibiwa maswali yao.
Sijaona bado, yani kwenye mahesabu yangu bado sijaangalia. Mimi naona wasanii wote tu ni bora.
Wao umetuleta Makongo juu.
Sababu hii ni mitaa ambayo mimi naishi. Kwa ndo maana nimeamua niwalete hapa muone mitaa ya nyumbani.
Namuona Lunya hapa, namuona Romi, namuona Barnaba, nawaona
Ndio.
Azime mziki, azime mziki.
TikTokers, lakini nawaona comedians wakubwa wamekuja kukusupport mdogo wao, ndugu yao.
Ndio.
Unajihisi vipi kuwaona wasanii kaka zako, sisters zako wakubwa wamekuja kusupport mbali huku?
Mwambie azime mziki huyo, kwani haelewi?
Yani, how do you feel it?
Yaani kwa kweli nimefurahi sana, sikutarajia kwa sababu wengine niliwakurupusha, yani sikuwaambia mapema, kwa mfano wewe, lakini umekuja kunisapoti. TikTokers wamekuja, wengine nimewapa taarifa ya leo.
Jamaa hajazima.
Romy Jones, kakaangu Barnaba ni mtu ambaye yani ni mtu ambaye amekuwa na mimi kwenye kipindi chote, kipindi changu chote cha magumu.
Na sasa hivi kumbuka ana hit song.
Yeah, so Barnaba yani siwezi hata kuelezea, yani nakushukuru sana, umenisaidia sana, yani yeye ndo mshauri wangu namba 1 kuanzia nyuma mpaka sasa, kwa yani I'm grateful.
Leo nilimwalika Nandy na Billnass.
Yeah, nimewalika kwa sababu sasa hivi nina management na team. Kwa niliongea na timu yangu nikamwambia naomba mumwalike bosi, alikuwa bosi wangu wa zamani, Nadhani watakuwa wamefanya hivyo.
Okay, asanteni waandishi, nadhani nimewasaidia kuwapa content na.